Niko napenda nikupeleke juu ujue kwenye tunaenda na objectif ya shie kuwa wa Kristo na kutulia ndani ya Kristo. Matendo ya Mitume 9:36
Matendo ya Mitume 9:36 inashuhudia, inasema, na mwanafunzi mmoja alikuwa katika Yopa, jina lake Tabita, maana yake Dorika.
inasema Tabita, unajua hizi habari, twende haraka.
Mwanamke huyo alikuwa na matendo mema mengi na akagawia sadaka.
Unaona matendo yako ndio itatuma unafufuka. Hata siku baragumu inalia, bienyo unafanyaka. Frère, acha matémoignage ya mapasteur, alikuwa Mkristo, vraiment alikuwa anapendeza. Sasa kumbe ulikuwa na vyako vya siri. Mokolo ya suka, mokolo ya somo. Usiogope Mkristo mwenzako. Usiniogope mie pastor wako. Usiogope mzee wa kanisa. Ogopa Mungu. Amen. Ujue fasi yote niko naenda, Mungu iko na niona.
Amen.
Kwa vingine tutafanya hypocrisie, ni mtumishi wa Mungu wa kweli, tumpigie mikono wo, kumbe mbingu inasema mtumishi wangu wa wapi? Mwatumishi simuyue ni kilalo.